Jacqueline Wolper ni kama ameamua kumlipua Harmonize. Kwa nini nasema hivyo? Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 10, tarehe ambayo Diamond Platnumz anakumbuka ama anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Na of course mastaa wengi wamekuwa wakimwandikia vitu mbalimbali huko mitandaoni, ikiwa tu ni sehemu ya kumtakia kila laheri katika maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Na Wolper yeye binafsi alikuwa bado hajashare chochote kile kwenye akaunti yake, kwa sababu unafahamu Diamond ni miongoni mwa watu wake wa karibu, so hata yeye vile vile ni miongoni mwa watu ambao walitegemewa kuandika chochote kile katika siku hii kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Na alichokifanya Wolper, ameweka video ya interview ya Harmonize ambayo aliifanya pale Times FM. Kipindi hicho Lil Ommy bado hajaondoka. Na kwenye interview hii Harmonize anasikika akizungumza maneno haya.
Ya kwanza Diamond. Hiyo ufe ufufuke kama hutaki Diamond. Akitoka itoka mimi sijui, lakini nafasi ya kwanza Diamond. Hiyo ufe ufufuke kama hutaki Diamond.
Sasa unamsikia hapo Harmonize akisema kwamba ufe ufufuke, nafasi ya kwanza Diamond. Na ulikuwa unaniambia hapo kwamba inaonekana aliulizwa kuhusiana na nani ambaye anaongoza kifedha kwa wasanii hapa Tanzania. So yeye akasema kwamba ni Diamond. Kwa ulitazama interview hopefully, au sio?
Yeah.
Interview hii by the way ni ya muda mrefu, lakini Wolper baada ya kuweka hicho kipande ameandika, hapa nipo zangu natafuta caption ya kumuishi star wangu namba 1 Simba, nimekufa nimefufuka, bado sijapata caption. Acha niende Google maana za Kiswahili nimeshaandika sana. Next post na posti lipicha limoja hivi la kiadui kali sana la baba yake mtoto msaliti, Snake ndio jina lake. Sasa hapa ndipo nasema kwamba ameamua kumlipua Harmonize kwenye huu mstari wa mwisho ambapo anasema anaposti picha ya baba yake mtoto msaliti, Snake ndio jina lake. Anaandika hivi akiwa ameshare video ya Harmonize, na kiuhalisia Diamond ni baba wa muziki wa Harmonize. Yani ni baba kwenye muziki wa Harmonize, kwa sababu tunafahamu yeye ndo ambaye amemtoa. So Wolper anasema kwamba anakwenda kuposti picha ya baba yake Snake msaliti. Snake ni nani hapa? Ina maana ni Harmonize kwa tafsiri nyingine rahisi kabisa. Na kwa jina lingine anamuita msaliti. Kwa hiyo amemuita Harmonize kwa majina mawili hapa, nyoka lakini pia msaliti. And of course nilikuwa napitia hapa comments, reaction imekuwa ni kubwa sana. Watu wa Konde Gang hawawezi kufurahia, that's why wanamshambulia hapa. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wengine ambao wanafurahi hiki ambacho wamekiandika na kuona kama pengine kimekuwa ni kitu sawa kwake, ukizingatia kuwa yeye tangu Harmonize ameongea zile stories za Dodoma na nini alikuwa hajasema chochote kile. So maybe ameamua kuitumia njia hii kumwataka Harmonize, anamuita nyoka msaliti.
Ambacho nimekiona hapa kwa Wolper, ametumia siku hii ya kuzaliwa kwa Diamond kumuishi kinamna ambavyo pengine atakuwa pia kwa upande mwingine anamgusa Harmonize. Na ukipitia maoni kuna watu wanamwambia kwamba alikuwa kama vile anavuta subira tu, umeona, lakini wakati sahihi sasa ndio huu ambao ameona amzungumze Harmonize kwa akili sana kiutu uzima, kwa sababu anasema baadaye ataposti picha ya baba yake msaliti, umeona, ambaye ni nyoka. Kwa hiyo kwa upande huu utaona kabisa kwa asilimia kubwa ameposti video ambayo inamuonyesha Harmonize, na kwenye caption ukisoma hapo unaelewa kabisa ni ujumbe ambao moja kwa moja umemlenga Harmonize. Kwa hiyo nafikiri ameona huu ndio muda sahihi sasa wa yeye kutoa yake ya moyoni, kwa sababu kama unakumbuka unavyosema kipindi kile Dodoma, Harmonize ambavyo alizungumza kuhusu Wolper, kwa kawaida kwa mwanamke yote binadamu lazima itakukata fulani, kwa sababu anaamini watu wengi walikuwa hawajui, lakini Harmonize ameongea hadharani na uliona mtandaoni kesho yake reaction ya watu wengi, peji za udaku, mashabiki wa kawaida walivyokuwa wanamzungumza Wolper, wanamshambulia kama ni mwanamke ambaye pengine alikosea sana. Kwa hiyo kwa upande wake utaelewa ilikuwa imemkata sana. Sasa ameona huu ndio muda mzuri wa yeye sasa kutoa mashambulizi, lakini pia ile issue ya Harmonize kumposti Wolper na akisikiza ngoma ya Ibra nini, kwa hiyo ameona kama mbona ameshanizungumza kipindi kile Dodoma, lakini bado tena ananiposti kwenye peji yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona bado kuna sakata la kushambuliana kimya kimya kati ya watu wawili, Wolper na Harmonize. Yeah.
Lakini kwa video ambayo aliposti Harmonize jana unayosema inayomuonesha Wolper akisikiliza ngoma ya Ibra Nitachelewa, hakuandika vibaya, aliandika tu vitu vingi sana ambavyo of course vilikuwa ni positive.
Issue ni kwamba wewe before ushanivua nguo hadharani, kwa hiyo hakuna haja ya kuposti video yangu au picha yangu kwa ubaya au kwa uzuri.
Umeona, ishi maisha yako. Na hisi ndio kitu kama hicho ambapo kinaonekana.
Na kwa of course ni sawa unachokisema, lakini unaona kabisa hapa Wolper ni kama alikuwa anasubiri pengine muda mwafaka ufike. Amekaa nalo ili kwa moyoni kwa muda mrefu sana. So sasa hivi ameona pengine ni time sahihi ya kuweza kumchana ama kumlipua Harmonize, kwa sababu kumuita mtu baba yake mtoto, I mean, anasema kwamba posti inayofuata ataposti picha ya baba yake mtoto msaliti. Unaona, na baba yake mtoto msaliti na maana si ni Diamond, kwa sababu hapa anasema anatafuta picha ya kumuishi star wake namba 1 Simba. Na amerejea ama amerudia maneno ya Harmonize aliyoyaongea kwenye hii interview akisema kwamba kufa ufufuke, star namba 1 ni nani? Diamond. Na Wolper ameandika hapa kwamba nimekufa nimefufuka, bado sijapata caption. Acha niende Google maana za Kiswahili nimeshaandika sana. Next posti na posti lipicha limoja la kiadui kali sana la baba yake mtoto msaliti. Snake ndio jina lake. So Harmonize hapa anaitwa Snake, nyoka, jina lake nyoka.
Nyoka. Nyoka ana sifa moja mbaya sana. Nyoka hata kwenye maandiko ya kidini unaona kabisa maajabu yake. Lakini kwa Harmonize naona pengine kwanza ukimwangalia Harmonize anapenda hizi bato. Umeona? Na nategemea kuna kitu ambacho Harmonize atakuja nacho. Aidha anaweza akajibu hii post ya Wolper. Yaani naona kabisa kuna asilimia kubwa ya Harmonize kujibu post ya Wolper kwa sababu kwa upande wake unaona kabisa anapenda ile bato. Kama aliweza kukaa hadharani na kuzungumza lile jambo kwa ujasiri, umeona, hawezi kushindwa kujibu posti hii. Nategemea kabisa Harmonize akijibu.
Na unaelewa kilichofanya Wolper amwite Harmonize msaliti ama nyoka ni uamuzi wake kuondoka WCB, Kitu ambacho yeye ameamua kukiweka katika engo hiyo. Na unafahamu vile vile sio tu Wolper, hata mashabiki wengi especially wa WCB walikuwa wanamuita ama wanamuona Harmonize kama msaliti. Anyway, tuambie wewe unaichukuliaje hii caption ama hiki ambacho amekiandika Jacqueline Wolper kwenda kwa Harmonize kwenye siku hii ya tarehe 2 mwezi wa 10 ambayo ndo Diamond Platnumz anakumbuka ama anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Share kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.